Mataifa ya Uingereza, Australia, Canada na Ureno yametangaza rasmi kulitambua taifa la Palestine, huku Ufaransa ikitarajiwa pia kutangaza hatua hiyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema kutokana na mzozo unaoendelea kwenye ukanda wa Gaza na kutishia eneo la Mashariki ya Kati, uwepo wa mataifa mawili ya Israel na Palestina ndiyo suluhu la kudumu inayotarajiwa kuleta amani ya kudumu.
To revive the hope of peace and a two-state solution,
Ili kufufua matumaini ya amani na suluhu ya mataifa mawili, nasema wazi wazi kama waziri mkuu wa nchi hii
I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognizes the state of Palestine.
kwamba Uingereza inaitambua rasmi taifa la Palestina.
We recognized the state of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people.
Tuliitambua taifa la Israel zaidi ya miaka 75 iliyopita kama nchi ya watu wa Kiyahudi.
Today, we join over 150 countries who recognize a Palestinian state also.
Leo tunaungana na zaidi ya mataifa 150 ambazo zinaitambua taifa la Palestina pia.
I pledge to the Palestinian and Israeli people that there can be a better future.
Ninawasihi wa Palestina na watu wa Israel kwamba kunaweza kuwa na maisha bora ya baadaye.
Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameendelea kusisitiza kuwa taifa huru la Palestine haliwezi kuwepo.